Binafsi pia nimeenjoy. Nimeenjoy. Goli ngapi? Goli 5. Goli 5, mechi ya kwanza ilikuwa na goli 4. Sio? Niko entertained. Mechi ambayo ina goli 5 ni burudani. Azam FC wamefunga goli 2, Yanga Afrika wamefunga goli 3. Lakini zaidi ilikuwa ni lazima wananchi leo watoe tangazo. Sio? Ilikuwa lazima wananchi leo watoe statement kwamba Yanga Afrika ni kubwa kuliko mchezaji mmoja. Sawa? No one is bigger than a club. Sio? Kwamba Faisal anaweza akaondoka kama hivi ambavyo ameondoka na maisha mengine yanaweza kuendelea. Yanga Afrika inaweza ikashinda mechi ya mpira wa miguu bila kuwepo Faisal Toto Abdallah. Sawa? Na wachezaji wa Yanga wame step up. Wame step up. Stefan Aziz Ki ambaye na mwenyewe ni namba 10 kama alivyo Faisal, leo ameonyesha daraja ambalo anaweza akaoperate. Amefunga goli lakini amesaidia goli lingine la tatu. You understand? Wewe ukiwa ni Faisal alafu mechi unaiangalia kwenye TV, alafu mtu ambaye ni possible replacement ya kwako kwenye mechi muhimu kama leo anafunga alafu anasaidia goli lingine, mwenyewe unaweza ukaelewa. So unaelewa. Lakini kingine ambacho nimependa, plani ya Mwalimu Nabi hii leo ilikuwa ni hasa kumtumia Bernard Morrison. Kwa sababu ukiangalia kwa namna ambavyo Azam walikuwa wanacheza ni kama walikuwa wanashambulia na Lusajo huu upande wa kulia. Wanabaki defenders watatu kwa maana Bruce Manyama pamoja na Daniel Mo. Lusajo anaenda kushambulia. So plan ilikuwa kushambulia upande ambao Lusajo anaondoka, na ilikuwa ni kumtumia Bernard Morrison. Na kama Yanga ungekuwa makini kwenye kipindi cha kwanza ingeweza kuwa ni goli 3-1. Mpaka sasa nashangaa kwa nini Morocco amekosa ile nafasi. Mpaka sasa hivi niko nashangaa kwa nini Morocco amekosa ile nafasi. Lakini ilikuwa ni kitu kizuri sana. Bernard Morrison akiwa kwenye mood kama ya hii leo, ni winga wa kisasa ambaye ni ndoto ya kila kocha. Do you understand? Morrison alikuwa kwenye quality ya hali ya juu sana hii leo. Lusajo ni moja kati ya mabeki ambao watalala na viatu jioni ya leo. Do you understand? Kwa Fiston Mayele nafikiri hakuna introduction. Ni striker wa viwango vya juu. Tunazungumza kuhusiana na Moses Phiri, lakini Phiri ndio kwanza ni season yake ya kwanza, lakini Mayele ameprove season after season. Msimu uliopita goli 10 na ngapi? 16, sio? Msimu huu anadaiwa goli hizi ili kuweza kufikia goli za msimu, na ni guarantee kwa mechi ambazo zimesalia Mayele atafunga goli zaidi ambazo amefunga msimu uliopita. So huu ni striker wa viwango vya juu sana. Kwa Yanga kushinda mechi ya leo ilikuwa sasa ni statement kwa ambao wanamfukuza kwamba ndugu zangu, kazi itakuwa ni nzito, itakuwa ni ngumu sana kwa Simba kuweza kuwakamata Yanga. Itakuwa ni kazi ngumu zaidi kwa Azam FC kuweza kuwakamata Yanga. Do you understand? Yeah, so kingine ambacho nimekiona ni kizuri hii leo ni performance ya Abdul Suleiman Sopu. Yes, Sopu kwenye mechi ya FA alifunga goli 3, leo kafunga goli 2. Ni mchezaji ambaye ana enjoy kucheza dhidi ya Young Africa. You understand? So overall kusema kweli kwa ni mechi ambayo kila mtu kapata burudani.
Wilson, inaleta statement gani kwenye kuwania Ally Kamwe wewe?
Bwana,
Tambue.
Nataka nitoke hapa ama usogee.
wananchi wanataka kuzungumza na wewe.
Eh?
Wananchi wanataka kuzungumza na wewe.
Ni kweli mazungumzo ameshafanya Aziz Ki kaka, mimi nataka nitoke hapa. Mazungumzo ya leo kashafanya Aziz Ki, mimi nataka nitoke hapa kaka.
Wewe jukumu lako ni kutoka. Eh?
Kashaongea Azizi hapo.
Ali.
Bwana Wilson, tuendelee kuzungumza.
Yeah.
Nataka kujua kuna statement ambayo Yanga wanaweza kaiandika kuwania ubingwa wao ama bado kuna ugumu kwa sababu ameanza amemfunga mtu ambaye anakimbizana naye kwa nafasi ya kutoa ubingwa.
Hivi siangalia msimamo, tofauti na mnyama ni alama ngapi?
Sasa zimekuwa 9.
Pointi 9. Pointi 9 ni nyingi. Pointi 9 ni nyingi. Manake itakuwa ni lazima mnyama ashinde kesho.
Hapa tunayafanya.
Ali, una deni langu mwanangu. Una deni langu. Eh? Una deni langu. Una
Wilson, malizia. Malizia, tulikuwa tunazungumza statement ya ubingwa.
Ya, itakuwa ni kazi ngumu sana. Itakuwa ni kazi ngumu. Na kwa sababu pia unajua alama 9. Alama 9 sio nyingi ukilinganisha na mechi ambazo zimesalia. Umeelewa? Maana alama 9 si mechi tatu, sio nyingi. Shida ni performance ya hao wengine. Sawa? Wanakugarantii kushinda mechi tatu mfululizo na Yanga apoteze mechi tatu mfululizo. Hilo ndo swali kubwa. Yaani Azam ana garantii ya kushinda tatu mfululizo, alafu Yanga apoteze tatu mfululizo. Au Simba ashinde tatu mfululizo na Yanga Afrika apoteze tatu mfululizo. Sio, umeelewa? Kwa alama zilizopo na mechi huoni kama ni kazi ngumu. Shida ipo kwenye performance. Sio kama umeelewa? Yes, shida itakuwa kwenye performance. Itakuwa ni kazi ngumu sana kwa Simba na Azam kuwakimbiza Yanga kwenye hizi mbio.
Mwanzoni umeniambia Aziz Ki ni kama amemfanya Faisal ahisi kama alipotoka bwana kuna mtu ambaye yupo. Yanga wanastahili kumpata replacement ya Faisal kwa sababu kashaondoka. Aziz Ki anatoshea kuvaa viatu vyake tu ama kuna mtu atakiwa aende kuingia tena?
Kaka Aziz Ki sio kumsema eti anatoshea. Umeelewa? Yaani Aziz Ki sio mchezaji wa kumsema eti kwamba atatoshea kumreplace Faisal. Kaka Aziz Ki ni profile kubwa kaka. Mchezaji amecheza Rayo Vallecano Hispania, sio? Mchezaji amecheza ASEC. Ame performance ya hali ya juu sana kwenye mechi za Champions League. Huwezi kusema eti anaweza kumreplace Faisal. Hapana, yani ni mchezaji ambaye yeye binafsi anajitosheleza. Ni quality players wawili ambao wangeweza kucheza kwenye timu moja wakaweza kucomplement kila mmoja. Umeelewa? Lakini Yanga walikuwa na uhakika na hiyo standard ambayo wanaweza wakacheza nayo. So Stephane Aziz Ki wala hana shida hiyo. Ni mchezaji ambaye unamchukua, unampa shughuli aende akafanye. Na leo unaweza kuona alichokifanya. Kwenye goli tatu amehusika kwenye goli mbili. Kafunga moja, amesaidia la tatu kufungwa.